Bodi ya wakurugenzi wa vyuo vya kutoa mafunzo ya matibabu nchini imeelezea mpango wake wa kuhakikisha kila kaunti ina chuo cha kutoa mafunzo ya matibabu ili kuhakikisha kuwa kaunti zote zina uwezo wa kuzalisha wahudumu wa afya wenye ujuzi.
We want every county to have at least a KMTC, all the 47 counties. Right now, we have a few counties that do not have KMTCs. By the end of the coming financial year, we want to see that every county has KMTC. And
Akizungumza katika ziara yake kwenye chuo cha mafunzo ya matibabu cha Embu, David Kanji, mwanachama wa bodi hiyo, ameelezea pia mpango wa kuboresha miundombinu pamoja na masomo katika vyuo hivyo.
Embu is one of the colleges that we want to expand, one of the colleges that we want to enhance capacity, one of the colleges that we want to increase infrastructure, one of the colleges that we also want to increase the number of courses that are over here.
Amedai kuwa tatizo kuu linalokumba vyuo hivyo ni upungufu wa wafanyikazi pamoja na wahadhiri, huku akiahidi suluhu katika siku za hivi karibuni.
We have shortage of staff in various departments. When I talk about shortage of staff, I'm talking about technical personnel, that is lecturers. We have a problem in that area, and as a board, we are looking at the ways of resolving these matters.
Mkuu wa chuo cha mafunzo cha matibabu cha Embu, Bi Catherine Kabanya, amesisitiza umuhimu wa vijana zaidi kujiunga na masomo mbalimbali katika taaluma ya matibabu.
Most of the customers are aware of nursing and clinical medicine. A few are aware about pharmacy, and a few will talk about a few other courses. So we want to expose them to 24 courses that are offered by Kenya Medical Training College.
Willy Lusige, QTV.